Wamesomeshwa na Mwai Kibaki. William Ruto akikuja hapa Jacaranda alituambia, najua mumesoma, ndaleta kazi kwa hao vijana. Ile kitu ametuletea kubwa ni kuua hao vijana. Ile kitu Ruto ameleta kwa hao vijana ni kuwaua badala ya kuwapea kazi. So sisi tunataka kuambia hivi ma-Gen Z, vile Ruto anatuua, tumuue kwa ballot 2027. Venye Ruto anatuweka kwa kaburi, the same same way 2027 ikifika, William Ruto tumweka kwa kaburi aende nyumbani. Kwa sababu gani? Alitudanganya yeye mwenyewe, anajua shida zetu. William Ruto alisema anajua solution ya Wakenya. Wakati wa campaign, William Ruto alikuja hapa Jacaranda akasema kuna watu walikuwa wanatupa mawe hapa, akawaambia tupeni mawe, lakini nikichaguliwa kama president hamutawahi tupa mawe, mtapata kazi. Mlipata kazi ama bado mnaendelea kukaa kwa magunia? So William Ruto ni muongo namba moja. Ndio tunataka kuweka hapo George Natembeya ape hiyo vijana kazi, mkuanze kukaa kwa hizi magunia. George Natembeya akiwa president, hii magunia ndio tutang'oa hapa, sababu kila mtu atakuwa kazi. Wewe jua tutakuwa kazi. Wewe bora hata kama ni ya rungu, wewe uko kazi. Hata bora ni kazi, umefanya kazi, unapata mshahara. Ya yenye William Ruto aliwa promise iko wapi? Si mnakaa kwa gunia. Akawaambia waache kutupa mawe, mwache kuvaa sufuria, tukaacha kuvaa hizo masufuria zote. Mlipata kazi? Bwana Spika, nikimalizia, Mheshimiwa Rigathi Gachagua.